Hivi nyinyi huu msiba mnauonaje? Maana mimi nina mashaka mashaka nao.
Sio wewe Sungura, mpaka mimi nina dukuduku hapa, maana haiwezekani. Mimi nimepita jana tu, jana nimemkuta yule mtoto anacheza cheza.
Ah, wewe unasema jana, mimi nimepita leo asubuhi. Bali nimemkuta na mama yake anakunywa kunywa uji, yule mtoto anacheza cheza.
Ehe, mimi kinachonishangaza yule mtoto mimi sijapata taarifa yake yoyote ya ugonjwa. Alafu mtoto alikuwa na afya tu, nashangaa anapotea hivi hivi.
Mimi naona hapa kutakuwa tu na mkono wa mtu hapa. Yaani hapa nauona mkono wa mtu kabisa upo hapa.
Ndipo nakubali. Haiwezekani yule mtoto akakatika tu ovyo ovyo, akatike tu kama mshumaa. Hivi hivi naingia akilini?
Nyinyi angalieni maneno hayo. Haya.
Kina mama naomba mtulie, mpunguze kelele kidogo. Wandugu, hebu tusogeeni sasa, tusogeeni, muda umefika tukakistiri hiki kiumbe, kwani wote tuna uchungu kwamba kelele hata tusaidia.
Mimi nimechoka kuzunguka bila manufaa yoyote. Kila siku tunahangaika kumtafuta mtu mmoja tu. Ah.
Kingo, hata tukichoka hakuna chochote ambacho kitatusaidia. Si inatakiwa tuendelee tu kumtafuta, si tumtafute tu kila siku.
Kaka, uvumilivu aina gani? Kila siku sisi tunazunguruka, lakini mtu tunamtafuta tumuone. Tunakwenda kwake mara ngapi sasa hivi? Yule atakuwa anafichwa ndani. Haiwezekani mtu uende mchana usimkute, uende asubuhi usimkute, uende jioni usimkute. Huyo ni mtu aina gani asiyokaa nyumbani kwake?
Yaani hatuna namna. Sisi kazi yetu ni kuendelea kumtafuta tu. Ipo siku moja mimi naamini tutampata na haki yetu atatupa.
Au jambo la kufanya nilipo
Kikubwa tushukuru tu Mungu na tuache maisha yaendelee.
Yobe, mimi naona ili swala tukiendelea kutumia busara hatutopata kitu kabisa. Mimi naona wazi kuna swala la kumkumbuka.
Yaani huko unakotaka kwenda nahisi ni tutaharibu kabisa na tutakosa kila kitu.
Tushavuta subira sana. Wewe unadhani ni wakati gani tu tumemtafuta huyu? Tumemtafuta vya kutosha kaka. Lakini hana nia ya sisi kutulipa deni letu. Labda nikwambie kitu kimoja. Hili deni liko tokea enzi ya mzee na wewe unajua. Na baada ya mzee kufa, yeye akajipiga kifua, mimi nitalipa deni hilo. Mwisho wa siku ameenda kuuza lile shamba, hajaja kutumalizia pesa yetu. Wewe unaona hapo kuna deni la kulipana hapo?
Mwenyewe usiku sungura kweli. Mbaya zaidi unafahamu kabisa pesa hii ila sasa unafikiri bila busara tutafanyaje?
Mimi labda nikwambie jambo. Sungura anatutegemea sisi tumpe hela aende shule. Na sisi hatuna pesa mifukoni. Tunategemea pesa zilizoko kwa Musa. Ina maana tukizembea tu Musa anatupiga chakula. Mtoto anabaki. Mimi wazo langu, kwa kuwa tumemtafuta mchana vya kutosha, alafu tumemkosa, huu ni wakati wa kumtafuta usiku. Ndio, tena usiku. Twende pale pale kwa mke wake tukamgongee, tumdhalilishe. Maana ndio anachokitaka.
Inawezekana tukakikosa hicho ambacho sisi tunataka.
Unaenda kumgongea mtu kwake usiku, akibadilisha kibao sisi wezi. Hapana. Kwa hiyo haiwezekani. Hakuna mtu ambaye sisi hatujui hichi kijiji wala hicho kijiji chake cha pili anachokaa.
Mganga,
Naam mama.
Tumekuja utusaidie. Mwanangu kafiwa na mtoto wake na kilichomsibu hatukijui, na umetutatanisha vibaya sana huo msiba.
Taarifa ya msiba nimeipata, lakini kama unavyojipata jibu lililo sahihi.
Subira ni kitu cha msingi sana. Wewe unatakiwa uendelee kusubiri. Unajua sisi kaka zako hatuna kazi yoyote inayotuingizia kipato kikubwa. Japokuwa tunapambana tunakumiana hivyo hivyo ili wewe uendelee kusoma. Na tunafanya hivi kwa ajili ya kutimiza malengo ya baba yetu. Baba enzi ya uhai wake alikuwa na matumaini makubwa sana kwako na aliwekeza kielimu mpaka ikafikia hatua aliuza shamba lake kwa ajili ya wewe kusoma. Kwa hiyo na sisi tutahakikisha tunafuata nyayo zile zile, wewe uendelee na masomo. Unajua ninazama ile. Wakati wowote kiza kitaufunika ulimwengu. Kama unavyokumbuka lile swala.
Kingo, hilo la kwako wewe na mimi. Sasa unaleta tena mbele ya Sungura.
Na ghadhabu.
Sungura, hebu kajisomee kwanza.
Haya.
Nilikwambia kazi ya yule mama achana nayo. Kazi ile iko mikononi mwangu.
Lakini mzee, yule mama ana matatizo na lengo langu ni kumsaidia.
Sitaki kubishana na wewe, la sivyo nitakupoteza wewe.
Nimekuelewa na sikujua kwamba ile kazi iko mikononi mwako mzee, na haina sababu wala haja ya kurumbana sana na kuja kuingia kwenye shughuli ya siri.
Nenda.
Sawa.
Jamani, kulikoni usiku saa hizi?
Sisi shida yetu ni ile ile tu. Basi atakaporudi Muso, mwambie sisi tunamtafuta kwa udi na uvumba. Kama hataki kutulipa pesa yetu, basi atuambie. Anatusumbua kama hivi jamani. Ile hela ina umuhimu sana kwetu.
Sio kakangu. Si unajua hela sasa hivi ngumu, anatafuta taratibu. Najua atawapeni tu mzigo wenu.
Ni muda mwingi umepita hiyo pesa.
Kawia sana. Mvumilieni tu jamani.
Vijana wangu. Sisi tunakwenda. Lakini Muso akirudi, mwambie sisi tunamtafuta kwa udi na uvumba.
Sawa, akija nitamwambia.
We Kingo. Kingo. Za asubuhi.
Ah, safi tu. Saa ngapi?
Saa 4 hii inaendea saa 5. Unalala sana mdogo wangu.
Aisee, nimechoka, nimechoka kweli.
Sasa hebu fanya twende pale msibani ili tukaonekane na sisi vijana wote wako pale kasoro mimi na wewe.
Aisee, yani kaka nimechoka balaa.
Sasa unafikiri utafanyaje? Mimi mwenyewe nimechoka. Lakini ni vizuri tukaenda pale tukatoa ile lawama, alafu mambo mengine yataendelea.
Sawa, maana kile kisanga cha jana kaka.
Ah, hayo yaache bwana.
Nakuja.
Fanya haraka, mimi nishajiandaa kabisa.
Ndugu yangu, wewe sijui nikuite ndugu, lakini ngoja nikuite dokta.
Nawa. Sawa sawa kabisa.
Kwa maana uliowafanya siamini kabisa, wala sikutegemea. Na ni watu wachache sana wa kama nyinyi ambao ukimuita kwenye swala la tukio kama hili huwa anajitahidi afike kwa wakati mwafaka, ila wewe umejitahidi. Nakushukuru sana tena sana, yaani nakushukuru zaidi ya sana.
Asante sana, asante sana.
Babu, mimi nasema asante kwa sababu ulivyokuja hali ya ndugu yetu ilikuwa ni mbaya sana.
Naam. Ndio.
Lakini sasa hivi hali ya ndugu yetu imetengamaa. Kwa mtu mwingine akimwona hivi hawezi kuamini.
Sawa sawa.
Sisi tunasema cha kukulipa hatuna, ila Mungu peke yake ndio atakulipa baba yangu.
Yeye ndio mlipaji.
Karibu kwa wakati mwingine tena.
Ah, nyinyi ndugu zangu, kazi nimeifanya na Mwenyezi Mungu amesimamia, imekuwa salama. Na wakati wote mimi naondoka sababu na kazi zingine. Lakini mji wenu huu una matatizo. Wale vijana waliokuja jana, kama ingekuwa sikuwashughulikia, saizi ingekuwa hatari.
Babu, unataka kuniambia wale vijana waliokuja usiku na yale mambo waliokuwa wanazungumza ni ya kweli?
Ndio maana nakwambieni mji wenu huu sio mzuri.
Ina maana kuna vijana wamekuja jana usiku.
Wale vijana wanaodaiana na Musa
Huyo mjomba hajamalizana na wale vijana,
wangekuwa wamemalizana naye asingekuja jana.
hili ishakuwa tatizo.
Ndio pakukaa sasa, tupange.
Na ndio lazima familia tuitane, tukae tujadili, tumsaidie yule, maana bila hivyo itakuwa tatizo kubwa, litatusumbua hili. Na ndugu yangu dokta, kama hivi umesema unaondoka, Mji umesema mchafu, sasa sisi tutaishije humu? Utatusaidiaje?
Mimi hiyo sasa sio kazi yangu. Kazi inayonileta nishafanya na imeisha. Kwa hiyo mimi nende zangu.
Basi haina shaka, wewe nenda, ila tutakapokuhitaji usitukatalie. Yaani hapa wewe hapa kwako ukifika muda wote, chagua chumba unachotaka lala.
Wakati wote. Inshallah.
Na hata kama ukinipa taarifa mapema, unaambia nikutafutie kamchumba. Usikae peke yako.
Kwanza nashukuru kwa muda ule toka jana, lakini niseme tuache Mungu aitwe Mungu.
Unamaanisha nini?
Kifo cha mtoto ni mapenzi yake tu Mungu wetu.
Mjukuu wangu mama. Tusaidie mganga. Mama ongea naye. Mganga. Unatusaidiaje mganga mama wewe?
Kwanza nitafanya nini mimi? Mwalimu wangu ndivyo alivyoniambia, sina msaada mwingine.
Ongea naye mama. Mama.
Amekosa nini jamani? Mama. Mama. Mjukuu wangu. Mjukuu wangu mama. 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 Nimesikia mimi. Nimesikia mimi. Ndio. Mama. Ndio, mimi najikaza. Najikaza mwanangu. Mayo. Najikaza mwanangu.
Habari za muda huu ndugu zanguni. Salama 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 salama. Ndugu zanguni, yaliyotokea ndio yametokea. Familia inatoa shukrani zao za dhati kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini cha maana zaidi kwa muda huu, vijana muinuke, mkusanye majamvi na mkunje turubai, kila kitu kipelekwe sehemu husika. Tumeelewana ndugu zangu? Ndio. Asanteni sana.
Alipokupa jina la Sungura akukosea. Alikuona tu ujanja ujanja wako. Hata shule. Maana yake katika watu wanafunzi wote waliosoma nao, wewe ndio ulishika namba hii moja na wewe ndio ulofaulu. Kijiji chote tunakutegemea wewe.
Aswa.
Jamani.
Basi sawa, haina shida ndugu zangu. Mimi nimewaelewa.
Poa, haina noma.
Salama.
Shikamoo babu.
Marhaba. Kaniletee maji ya kunywa.
Fata usiku ndo yakatokea yale. Lakini hatukuwa na maana mbaya kabisa.
Kwa hiyo huyo ndio anayekufanyeni nyinyi mtembee usiku. Mtamdai nani? Yenu kuna kitu mlichokifanya na ndio usalama wenu. Mjomba, hawa vijana bado wanasumbua. Na wakati baba yako anafariki aliacha shamba ambalo alikuwa amelipia nusu, na wewe ukakubali kwamba utalibeba ili jukumu, utalipa deni lilobaki. Tukakukubalia. Mpaka leo shamba tu umeuza, deni hujalipa, na bado vijana ndio hao wanatusumbua. Kuna nini hapa?
Unaosema mjomba ni kweli. Mimi nafahamu hawa ndugu zangu wananidai, lakini haina maana kwamba mimi sitowalipa. Na mimi nilipouza lile shamba, sikuuza lile shamba nikiwa na malengo kwamba nauza ile hela nichukue niwalipe deni. Hapana. Tulikuwa tuna mpango mimi na ndugu yangu hapa. Kwa hiyo ikaonekana kwa kuwa unahitaji pesa, ndio maana nikaona niuze lile shamba ili ile pesa mimi nisaidie tumalize mchakato wetu, faida tutakayopata niwalipe deni lao na sisi tubaki na hela yetu tunafanya mambo yetu. Kama unavyojua anko, siku zote shujaa hauwi shujaa hadi ufanikiwe. Ule mpango tumeutengeneza haukwenda vizuri. Kwa hiyo kwa sababu hiyo na kwa kuwa wanajua mimi nimeuza shamba, kwa hiyo wenyewe wanajenga imani kwamba mimi sasa nitawadhulumu kwa sababu shamba limeuzwa afu pesa hawaioni. Lakini mimi sina maana hiyo anko.
Muso, hujui mambo mengine unajitakiaga wewe mwenyewe. Kwa sababu ukiangalia wewe ndio shamba uliouza. Haya, kilichokuacha kwamba wale wavulana usiwalipe hela yao kitu gani? Kwa sababu hapa nyumbani imekuwa ni usumbufu. Eh? Na maana unajua kabisa kama humu ndani tuna mgonjwa.
Sasa mimi nadina vitu vingapi? Niangalie mgonjwa, niangalie sijui madeni yako watu wanayokudai. Wewe huoni kama usumbufu? Au imadi mtu akiongea tu aonekane kama msemaji.
Nisikilize mama mdogo. Mimi nimekuambia tangu mwanzo kwamba sikuuza lile shamba nikiwa na maana kwamba nichukue ile hela niende nikalipe deni. Nilikuwa najua kwamba kwa huu mpango tumeutengeneza mtapata hela ya juu. Na ndio maana nimetanguliza neno kwamba shujaa hafanikiwi hadi afanikiwe. Kama ningekuwa nimefanikiwa huo mpango wangu, leo msingekuwa mnasema haya. Haya yanaonekana tapeli nini kwa sababu mpango wangu hujakaa sawa.
Sasa ngoja kwanza. Na hiyo hela anayesema kwamba atailipa ipo?
Iko wapi?
Ni kweli wazee wangu. Ndugu yangu amenithibitishia kwamba kuna shughuli zake ambazo anazifanya ambazo zitasababisha kuleta kipato cha kukidhi kulipa hili deni. Na naamini kwa sababu niko naye pamoja, hili litakuwa halina shida ndugu zangu. Naomba muondoe wasiwasi wazee wangu.
Sasa kakangu, naomba unisikize kitu hichi kimoja. Hiyo hela mkishapata huko, mguu wako mpaka hapa. Uilete hiyo hela, sisi wale watu tuwalipe. Kwa sababu kama karaha na shida nazipata mimi naye shinda hapa nyumbani.
Mimi pesa yao nimekwambia ni lazima nitawalipa. Kwa nini siwalipe wakati ni haki yao?
Ndio walipe sasa.
Na ndio maana nisikilize. Na ndio maana kwa kulijua kwamba na nyinyi mmeshakuwa kama wao, mnafikiri kwamba mimi hela sintowapa. Ndio maana nimeona nimlete ndugu yangu aje awathibitishie hapa.
Musa, umepita muda mrefu sana wakati kutoka ulivyoahidi kwamba utalipa deni lao. Ndio maana unaona hali hii inayotokea.
Basi mimi mjomba, mimi kwa kifupi kama alivyosema ndugu yangu, pesa yao mimi nawapa muda sio mrefu.
Mimi naomba moyo wa uvumilivu kidogo wazee wangu. Naamini kabisa tunachokifanya yani kitakuja kuleta manufaa mbele. Ni kazi nzuri tu ambayo tunaifanya ya kuingiza hela nyingi tu ambayo itasababisha hili deni kulipwa kwa urahisi. Hilo wala halina shida.
Sisi tutavumilia, lakini kinachotakiwa deni la watu lile.
Na tumuombe Mungu.
Asante. Karibuni.
Asante.
Ambie mheshimiwa.
Salama.
Mambo.
Sawa. Vipi?
Mama wasemaje?
Kwani?
Kweli. Mimi nafikiri tungeongea na kingo akiwa
Bahati nzuri ameshafika.
Ambie kaka.
Kingo, unasalimiwa bwana. Jibu kwanza salamu alafu tusikilize. Kingo, hebu shusha jazba, achana na maibilisi yote ulionayo. Tuwasikilize hawa wamekuja na neno gani.
Haya, sisi tunawasikiliza.
Ndugu zangu, kwa kweli nilikuwa nawakimbia kwa sababu nilikuwa sina majibu sahihi ya kuwapeni. Lakini ujio wangu wa leo nimekuja kwa sababu nimepata suluhisho la tatizo letu. Ndio maana unaona nimekuja na ndugu yangu hapa. Kweli ile shamba mimi niliuza. Na ninajuta kwa nini niliuza afu pesa yenu sikuwapeni. Naamini ile kwa kweli nimewakosea. Lakini ujio wangu wa leo nimekuja na majibu ya tatizo letu. Kwa sababu kuna mpango nimeupanga. Yaani naamini ikifika tarehe 10 nitakuwa nimekamilisha kila kitu, mimi nitawapeni mzigo wenu.
Unajua Musa, umezidi kutugeuza sisi watoto. Yaani naona kabisa kutugeuza sisi watoto kwako kumeshamili. Hii ni mara ngapi unatuambia maneno hayo, alafu mwisho wa siku unakuwa kinyume na maneno unayoyasema. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Sisi hatutaki tena kupelekana kwenye serikali za kijiji ama huko kwenye ngazi za juu.
Ndio maana sisi tumeamua deni letu kulipana sisi na wewe kienyeji. Lakini wewe naona unatuzidi kutupanda kichwani. Sasa hii italeta matatizo.
Mimi naona niingilie kati kidogo swala hili. Uwepo wangu hapa kuna mantiki na ndio maana nipo hapa. Lengo ni kwamba nataka kuwathibitishia kwamba huyu jamaa hiyo pesa tarehe 10 atakuwa ameitoa. Bila shaka yoyote. Tarehe 10 ikifika hiyo pesa mtakuwa mmeipata.
Kwa maana hiyo wewe upo hapa unamlia yamini huyu bwana kwamba tarehe 10 sisi pesa yetu tunaipata.
Ni kweli. Naambia yamini hiyo pesa itapatikana. Hakuna shida yoyote. Labda kutokee na ishara za Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukumbuke kwamba wakati tunapanga sisi na Mungu naye anapanga yake. Lakini sio kweli kwamba huyu hataki kulipa. Hiyo pesa tarehe 10 itakuwa imepatikana. Nathibitisha hivyo.
Sawa. Sisi tunakupa nafasi ya mwisho. Sasa ole wako tarehe 10 ifike, pesa yetu usilete. Lazima utambue sisi tuna mdogo wetu pale anasoma na amepitiliza wiki hizo 2 hajakwenda shule, na huu ni mwaka wake wa mwisho. Sasa kwa kuwa umetuahidi tarehe 10 utaleta pesa, sisi kuna mipango yetu tutafanya, tukiamini kwamba tarehe 10 itafika na wewe utatuletea pesa, tujue nini tunafanya.
Haya, nifanyeni, yani tarehe 10 mnapata hiyo hela. Kweli tena. Yaani nawahakikishia.
Kaka, wewe si unathibitisha tarehe 10 pesa yetu sisi tunapata?
Ni kweli.
Ikienda kinyume na maneno ya huyu bwana.
Mimi nawaahidi kwamba hiyo pesa tarehe 10 itapatikana. Ondoeni shaka. Hiyo pesa tarehe 10 itapatikana. Hakuna shaka yoyote kwa sababu ana mipango yake ambayo anafanya. Hakika kabisa ikifika tarehe 10 pesa ipatikana.
Sawa. Kima. Wote tumemsikiliza. Mimi ninachokuomba, kama tumekubali hiyo tarehe 10 ataleta pesa, acha tumruhusu aende akamalizie hiyo michakato yake, ila tarehe 10 sisi tunataka pesa yetu. Kinyume na hapo tutaona.
Ina maana wale vijana wametushinda?
Tatizo wale mkubwa mwenzangu sisi wametuwahi. Tatizo liko hapo tu.
Lakini wale watoto wadogo watatushinda vipi?
Wewe unadhani sisi tungefanya nini pale? Mimi mwenyewe roho inaniuma sio kawaida. Na right tungekuwa na njia ya kuwafanya wale kitu, tungewafanya kitu. Yaani mpaka wangejua kama sisi ni wakubwa. Pote.
Ina maana huna njia yoyote ya kufanya mzee?
Hapana, mimi sina njia.
Mimi nina njia ya kufanya.
Lete njia.
Karibuni. Naona mmekuja kunitembelea.
Mzee Kilumbi, sisi vijana wako tumekuja, tuna shida kidogo. Sisi tulikuwa tuna shida na kiasi cha pesa kidogo kwa ajili ya mdogo wetu arudi shule. Sasa tumekaa na kufikiri, tukaona tuje kwako mzee ili tujue utatusaidiaje. Kwa kuwa siku mbili hizi zinazokuja kuna mipango yetu itakuwa sawa, nafikiri tunaweza tukakurudishia pesa zako kwa muda mfupi. Kwa hiyo huo ndio ujio wetu kwa siku ya leo.
Pesa kwangu sio tatizo. Je, mnahitaji kiasi gani?
Mzee, shida yetu sisi ni kupata milioni 1 tu ambayo itatusaidia katika hili tatizo tulilonalo, na baada ya muda tutakurejeshea pesa yako.
Milioni 1 sema nyingine mmepata. Ila bwana, mimi pesa yangu haitoki hivi hivi. Lazima iwe na masharti. Je, nyinyi mnao dhamana yote?
Sisi hatuna shida kwenye hilo, kwa kuwa tuna uhakika kwamba pesa yako tutairudisha kwa muda mfupi. Nadhani sisi tuko tayari kuweka hata nyumba yetu ikawa dhamana pale nyumbani. Nadhani unafahamu.
Kwa nyumba yenu mimi hamna tatizo, naelewa mipaka yenu yote. Je, pesa yangu mnarudishia lini?
Kwa kuwa leo ni tarehe 1, tunaomba utupe siku 10. Yaani mpaka tarehe 11 jioni pesa yako utakuwa tayari umeshaipata.
Sawa, nimewasikia. Nendeni mkajishauri, kesho mrudi.
Mzee Kirumi, sisi mpaka tunafika hapa tulikaa tukajadili tukafikia mwafaka, ndio maana tumekuja. Kwa hiyo hilo halina shaka kabisa.
Hakuna tatizo. Ila tu tarehe yangu ikipita mmekwisha. Nyinyi mnataifisha mali yangu. Sawa?
Kama tulivyokuahidi kwamba sisi tutahakikisha wewe unarudi shule, ndivyo ambavyo sisi tumefanya. Ile ahadi yetu tunaitekeleza. Ndani ya siku mbili hizi utakuwa safarini kuendelea na masomo yako.
Kweli kaka?
Kabisa.
Yaani kiukweli kaka, hata siamini kabisa. Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia upendo.
Upaswi kuzungumza maneno mengi sana, kwa sababu hili ni jukumu ambalo tuliachiwa sisi na wazazi wetu. Tukusomeshe wewe uwe na maisha mazuri, kupitia wewe sisi tukaishi vizuri. Lakini ninakupa angalizo kwa ajili ya faida na usalama wako. Hii safari yako hutakiwi kumuaga mtu yeyote hapa kijijini. Unatakiwa uondoke kimya kimya, kwa sababu kijiji chetu sasa hivi kimeharibika, kina uswahili swahili mwingi. Kama sisi tutaona kuna umuhimu wa wao kufahamu, utakapokuwa upo huko, sisi ndio tutawaambia mambo. Usione mtu anakuchekea ukafikiri anapenda maendeleo yako. Nielewa?
Kuhusiana na hilo kaka, hamna shida, kwa sababu siku zote huwa naishi katika maamrisho yenu. Kama nyinyi wenyewe mmeona hamna haja ya kumwaga mtu yoyote, mimi siwezi kuwa na kipingamizi.
Ukasome, ukasome. Oho! Usije ukasababisha sisi tukachekwa ujinga.
Mimi nikutoa wasiwasi na kuhusiana na swala la kusoma na kuhakikisha nitasoma kwa juhudi zote kabisa kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Kwa hiyo
Sawa.
wema,
Ushamwambia mdogo wako?
kila kitu ni shamba.
Kashaniambia kaka. Kiukweli nashukuru sana.
Haina shida. Kikubwa tu uzingatie aliyokuambia kaka yako. Sawa. Mambo mengine nafikiri yote atakuwa sawa. Jiandae sasa.
Haina shida.
Acha mimi niendelee na shughuli zangu.
Wa kwetu huyo.
Nawaona umezangu wa faida.
Haya.
Sasa shemeji.
Safi mzima.
Ah, mzima.
Habari yako?
Safi kwema.
Kwema.
Hivi Kingo yupo?
Ataenda wapi sasa? Yupo huko.
Ah, haya na nyie za wapi saizi?
Tunaenda huko kumuona mwenzio.
Aha. Haya, mwambieni nitakuja kati ya siku mbili hizi.
Haya, tutakukuta.
Mtanikuta.
Haya.
Mwenyewe unajua sipendi ukae mbali muda mrefu na mimi, lakini kwa kipindi hichi naona kama imezidi sasa.
Sio hivyo mpenzi wangu. Sema hapa kati kuna mambo mengi kweli yalikuwa amenitinga mimi na kaka. Kama unavyojua Sungura anatakiwa arudi shule.
Na mimi na kaka ni watu pekee ambao tulitakiwa tufanikishe safari yake ya kuondoka. Wewe unadhani ningekuwepo tu? Unadhani ingekuwaje? Kwa hiyo kulingana kwa sasa tuna asilimia kadhaa za yeye kusafiri. Hapa kidogo tumekuwa na haweni. Kwa hiyo lakini sikuwahi kufikiria hivyo kwa ubaya wala kufanya hivyo kwa ubaya.
Sawa. Sasa na vipi kuhusu ule mpango wetu tuliopanga? Maana nyumbani wanazidi kunisumbua.
Wewe cha kufanya unatakiwa uwe balozi mzuri kwangu. Yaani unitetee. Kikubwa kamwambie mama tu, kama tuliweza kulipa kila kitu, hatushindwi kuja kuoa. Kitu cha msingi hapa, kulingana hili tunalimaliza la sungura, basi mimi na kaka lililobaki ni hilo tu, hakuna lingine. Kwa hiyo wala msio na wasiwasi.
Haya.
Sijali. Wewe ndo mke wangu, si ndio?
Shikamoo.
Marhaba.
Nimefuata wito ndugu yangu.
Wito ni ule ule. Kila nikilala nikiamka bado roho inanikereketa kuhusu wale vijana.
Aha. Ni yule kijana anaolipia deni la wenzie.
Ehe, ni yule yule. Maana toka siku ile tulipojadili hakuna chochote kilichotokea mpaka sasa.
Hilo swala usiku wa leo ni lazima tukafanye jambo. Tunamaliza kila kitu.
Hapo ndipo ninapokupendea mimi. Tuifanye hiyo kazi mapema.
Sawa sawa. Hakuna kudharaulika sisi. Sawa?
Nataka uwe ushike kinara wewe. Kumbuka.
Asante.
Mapema.
Asante. Asante. Lakini anaonekana goigoi sana.
Goigoi wapi? Wewe tutimize azima yetu, tutajuaga huko mbele huko.
Hivyo eh?
Katasi iko wapi?
Sasa swala la patasi unaniuliza mimi tena.
Ni lazima tutunze vifaa bwana.
Kwani wewe hujui toolbox inapokaa?
Karibu bwana. Habari. Safi za siku mbili tatu. Kwema. Karibu.
Poa poa, kwema. Baba, nafikiri ungesogea karibu kidogo tupeane taarifa muhimu.
Kuna taarifa gani?
Taarifa ni kwamba Musa amefariki.
Musa amefariki.